Alafu mimi huo uhuni ambao unazungumzia kwanza kufuatana tena chochoro kwa chochoro, mimi nishaumwaga. Unanisoma? Sasa hivi mimi najishughulisha na biashara zangu ndogo ndogo. Mixer nauza mishikaki hapo, load hapo. Jioni ikifika mishikaki yangu 200 200 na sebenza hivyo. Uhuni mimi tena ba, uhuni basi. Sasa tukianza kufuatana tena hapa itakuwa noma. Alafu isitoshe mimi sasa hivi naaminika mpaka na mwenyekiti wa mtaa hapa. Tukianza kufuatana tena mimi na wewe, sawa, kumbuka ulivyoondoka uliniachia msala. Sasa hivi tukianza kufuatana tena hapa, nisipokufa mimi utakufa wewe. Aya, labda wewe umenikimbia, mimi sijakufa.
Da, hii kweli imeshakuwa sogodo kichaa wangu. Mbao kikisikia kipenga jua mjomba nini, siwezi kutaka mimi kuharibu, unajua CV zako kichaa wangu. Kama mwenyewe umenielekeza mpaka mwenyekiti anakuamini. Oya boy, mimi sitaki kusema labda dakika mwisho nije nikuoneshe mwanangu tofauti ukaonekanika kwamba mcheze boti nini bwana Balabule kaja kamrudisha mtoto watu katika mazingira usela. Oya, mimi sifagilii hizo mambo. Ndio maana nimekuelekeza vipi mwanangu. Mimi msaada ambao ninauhitaji kutoka kwa wewe kicha wangu ni kuongozana tu kicha wangu, usiku unanisoma zile pale zile, alafu tujue kama mboy mimi namfinya vipi. Nikishamfinya mimi najichenga mwanangu zangu kijijini huko, si unajua zile, kwa sababu mwenyewe mimi nikikaa zangu mjini hapa, mimi mjini una nyago tu, kuna wakati sikufichi ngoma inakuwa ngumu mpaka mifukoni, unajua. Afu huko mjini unajua jua linawaka kweli kweli, hakuna miti, hakuna sijui nini, lakini kule kutisa mtemo unakutelea kuna miti, unakaa kwa hapa mwanangu kiupo fulani nini fresh air, si unajua zile kizungu, inakuwa inaisha hivyo mboi.
Sikiliza Balabule.
Da mkubwa. Sisteri. Dada.
Jua linawaka vibaya mno. Usista naye hapa hayupo, sijui kaenda kupuyanga wapi, mlango kafunga. Na ninavyomjua sista yangu itakuwa kaenda kukiuza. Na sijui kama atakubali kunilisha. Yaani yeye akiuze afu mimi nile bure. Sijui kama atakuwa niuzi na mimi. Sema haina hiyo. Mimi huku nimekuja kupambana, sija kujiuza.
Yaani hiyo issue kwangu mimi ishakuwa ngumu. Cha kufanya hapa geto lipo. Shasoma eh? Wewe zulula zulula zulula, mtafute unakwenda kumtafuta, geto lipo. Michongo ya msosi, tutaunga buku, tutaunga jelo, tutakula. Na mimi mwenyewe one time moja mishikaki na doda kule. Michongo ya mboga ndio inakuwa hivyo. Kiuniuni tunasebenza. Alafu mshikaji unamtaka kumtafuta wewe, aishi hapa. Kama ulivyosema Tabata bima, labda nikunongoneze tu sasa hivi. Mixer ana kigali.
Yaani na mada kuna pesa hizi mjomba wangu atembelea matako nini kwa mbele utawala na kila kitu za matako atoki sugu kwa maanisha mjomba wangu ana Kigali sasa.
Ana kigali. Yaani sasa hivi kashakuwa star.
Inawezekana kweli atembelea Kigali, alafu dakika mwisho si unajua zile kachia tobo, alafu watu wamechungulia. Si unajua zile pale. Lakini hamna kilichoharibika kicha wangu unanisoma. Mimi hata yenyewe msaada ulionionyesha hapo uje ni moja ya msaada unajua kicha wangu. Si unajua zile pale. Hapo yenyewe umenisaidia na kila kitu. Kwa sababu gani? Mimi nilikuwa najuza nikitoka kijijini nikija kwa mwanangu D, anaweza akanikataa akanitupa bichi mixer na boya alafu asinigee dakika mwisho mimi nikaenda kule mwanangu wewe watu wananiokota ng'ambo. Uswizi, Swedeni, Kameruni. Unasikia Balabule mwanangu amemuokota Cristiano Ronaldo, ninavyokuambia nikasema sio kesi. Lakini kama hivyo mwanangu umenikunjulia baridi na kila kitu mwanangu, mimi nitajua nalianzia vipi jambo langu.
Basi baridi.
Oya. Texas yulo mpaka Kenya. Mjomba.
Famous, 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 famous. Agwe famous, famous, tumaarufu.
Suzana, kama hutojali, mimi ningekusaidia tu kufagia fagia, ama kama kuna kazi zingine wewe ungeendelea nazo tu ndani.
Wala hata usijali. Hata hivyo humu ndani sina hata kazi. Kwa hiyo endelea tu kukaa kwa punga hewa. Maana pia hata hivyo ni kazi za kike nishazoea humu ndani.
Kweli Suzana, ama unaniambia tu kuniridhisha ili mradi niendelee kuwa hapa?
Hamna, kweli nakwambia, wewe endelea tu kukaa, wala hata usijali.
Sawa.
Yaani huyu binti inaonekana ni binti mstaarabu sana. Kama ameweza kupata ujasiri wa kutoka nyumbani kwake kuja kumfanyia usafi mzee Kitumbi, ingali ya kuwa mzee Kitumbi hayupo, ni binti mwenye hekima sana. Inaonekana hata ukimweka ndani ukamuoa, ni binti ambaye atakuwa anajali usafi, atajali familia na mwenye hekima na kuwafundisha watoto maadili yaliyokuwa mema kabisa. Mbona kama moyo wangu unataka kuhamia katika hisia ambazo natamani angekuwa mpenzi wangu. Hapana, sio mpenzi tu, natamani nimuoe kabisa. Mwenyezi Mungu, angalia ndoto zangu nipate mke aliyekuwa mwema, bora na mwenye maadili mema kama ya binti huyu. Inshallah. Ismikagede, Mungu atabariki hili.
Maimuna, unafanya nini hapa? Ah, sikutarajia vitu unavyofanya wewe. Mwanamke mshupavu, mwanamke mwenye nguvu zako, unakuja kufanya vitu kama hivi? Na isitoshe, asilimia nyingi wanafanya vizee na sio wewe.
Mbona ni mambo ya kawaida tu haya.
Ha? Kawaida kawaida kwenye mambo ya kishirikina. Haya basi sawa, unaweza ukaniambia ulikuwa unafanya nini na ulikuwa unamfanyia nani?
Hapa nilikuwa namloga kaka yako.
Kakaangu? Kakaangu gani huyo?
Wewe una kaka wangapi wewe? Ni huyo huyo balabule.
Ha?
Na nilikuwa namloga kimapenzi tu na si vinginevyo.
Umepata wapi ujasiri kuniambia maneno kama hayo mimi? Alafu sikia wewe. Yaani mimi nikubali hivi hivi unamloga kakaangu huku na mwenyewe naona. Wewe mimi sio mjinga kiasi hicho. Sasa sikia. Huwezi kunifanyia kakaangu hivyo kamwe. Sijui unanielewa?
Sasa ulivyouliza ulitegemea nikupe jibu gani? Umeuliza, nimekupa jibu. Tena basi, na siku nyingine ufunge ile bakuli lako.
Hivi wamempendea nini kakaangu? Hizi taarifa inabidi nimpelekee mpenzi wake Chozi. Tena hasa hivi.
Chozi. Chozi. Wewe vipi? Mbona bila taarifa na mabegi?
Sister nini, nikaribishe kwanza ndani.
Na kukaribisha vipi ingali mwenyewe unajua maisha yangu naisha pale ni magumu, bila mimi kujiuza siwezi kuishi. Wewe utaishije?
Ah. Wewe mwenyewe ndio umezingua. Kwa sababu wewe mwenyewe uliniahidi kwamba mimi nitakutoa bushi, nitakuleta town. Hujaja, sasa mimi ningefanya nini?
Sawa, nasema nitakuja kukuchukua, lakini ningeanzia wapi? Mwenyewe unajua maisha yalivyo kudaa jamani. Eh? Mwenyewe ndio hivyo najiuza na kadhalika. Wewe mwenyewe muonekano wako ndio huo jamani, nani atakutaka?
Mimi sijaja kujiuza huku. Mimi nimekuja kiharakati zangu za kimuziki. Mimi kule shamba nilikuwa napiga mambo ya music, mimi naimba singeli. Alafu kuhusu muonekano wangu, mimi bahasha napata. Kwa sababu umeona kule Kule kijijini mimi nilikuwa na basha yangu alikuwa ananizingatia nini mazingira yote. Sema kwa bahati mbaya akaingia town, kuna mazingira akaja kuyafuatilia, katokomea, ndo na mimi nikaingia huku. Kwa hata huku pia basha nitapata, kwa sababu wapo wanaume wanaotaka wanawake kama sisi magengeng.
Sawa, kama maisha yako msimu utaweza, utajipambania mwenyewe. Usije ukanisumbua kwa chochote kuhusu kula wala nini. Karibu mdogo wangu. Sawa?
Sawa.
Bwana, nimefika mpaka kwa Mzee Mageto, sikumkuta, lakini wakati narudi nikakutana na yule mwanangu Feki, nikaongea naye, nikamjuza baadhi ya mambo, japo sijamfungulia moja kwa moja, lakini nimefanya kosa kwa sababu ilibidi nimuulize Mageto yuko wapi. Sikumuuliza mpaka hii jagali jagali mpaka nafika hapa.
No. Sawa. Lakini inabidi umpate mzee Mageto ili atuweke wazi juu ya swala hili.
Safi, tunaungana pamoja kwa sababu hili swala sio la kuliwekea utani, hili swala ni la kuliwekea userious, yani wote tuwe jagali jagali. Alafu sasa kitu kingine, Maimuna, wewe umeingia kwenye hiki chama, lakini inabidi uwe na roho ya kiume, lakini kila kitu tunakuforce. Mimi bwana nimepita hapa mara moja, naelekea mihangaikoni kwangu huko nikaangalie mambo ya riziki, tumbo, mambo yaende hivi. Kwa hiyo tufanye hivyo mambo, yani hili swala sio la kuliwekea masiala Maimuna, na ndio maana Mageto anaumia sana. Siku leo unaona nimekuchukua jagali jagali mpaka ufike, yani sio kwamba akili yangu, ila tunaumia. Kwa nini unakuwa vile?
Haya sawa, nimekuelewa mzee Jagali. Hivi tunakula ili tuishi au tunaishi ili tule? Haya, kama unaenda kulipambania tumbo.
Haya, ngoja nikuache
Haya sawa mzee Jagali Jagali. Ila cha kukusisitizia tu, usisahau kwenda kumtafuta mzee Mageto ili atuweke sawa katika swala hili.
basi, haina shida.
Haya, karibu.
Hapa haina budi nirudi kwa mzee Kitumbi, maana ule mzee ndo alomsaidia kakaangu mara ya kwanza kabisa. Lakini kakaangu anavyoonekana kama bado hajakubaliana naye, maana yale mambo ya zamani yote anayafanya na hataki kabisa kunisikiliza dada yake, na hataki hata kumsikiliza yule mzee maneno aliyomwambia. Mimi hapa nachokiona, bora nirudi tena kwa mzee Kitumbi, inawezekana akamsaidia tena, ili baadaye isije kuwa mambo makubwa kuliko sasa hivi. Hebu ngoja niende kwanza, maana nisipofanya hivi kakaangu ataharibikiwa. Ngoja nifanye hima niende kwa mzee Kitumbi ili amsaidie kakaangu, maana yule ndo tegemezi langu mimi. E Mungu nisaidie kakaangu awe sawa.
Za saizi dadangu.
Salama, habari yako?
Salama, shikamoo.
Marahaba, mambo?
Poa. Dadangu, mbona umekaa mwenyewe hapa peke yako afu unaonekana una mawazo? Shida ni nini?
Hamna shida mdogo wangu, na navokaa hivi haya yote kwa sababu ya maisha tu, lakini usalama upo, usijali, niko salama.
Dadangu, unajua kuna watu wanatamani sana vitu vikubwa, ingali uwezo wao ni mdogo sana yani. Na ndio maana nikatokea huku nikakuwa nikazania na wewe miongoni mwao.
Mdogo wangu, hayo maneno ulioniambia hapo mimi sipo kabisa, yaani siyawazi hata kidogo. Mimi na mawazo yangu mimi pamoja na familia yangu. Halafu kingine kuhusu mawazo, kila binadamu ana mawazo na kila mtu ana mawazo yake. Kwa hiyo ulivyoniona hapa na matatizo yangu mimi binafsi. Kwa hiyo kuwa na amani, mimi niko vizuri mbona.
Unajua kadri unapomnyima mwana kula, basi usiogope kilio chake. Kama umeshindwa kuniambia basi sawa. Kwa heri, mimi ngoja niende.
Au nimwambie? Si nimwambie anaonisibu. Lakini anavyoonekana tu ni mtoto, maana kashaanza hapo shikamoo. Je, nikimwambia yangu atakuwa anakaba kweli? Hapana. Bora nifike ofisa ataishi ngoni.
Famous, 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 famous.
Labda nikuulize swali. Hivi katika elimu yako ya dini umeishia wapi? Mziwano au masafu?
Unajua katika makuzi niliyokulia, baba yangu mzazi anaamini sana ushirikina, pia anaitukuza shirki. Sikuwahi kupata bahati ya kupata elimu ya dini, ila kwa akili yangu mwenyewe binafsi nilipokuwa najiongeza, nilikuwa naenda kumuona Sheikh Abubakar Mpojola, akawa ananipa elimu ya chini chini. Sijabahatika kuimaliza juzu amma, na ndiyo maana hivi sasa nipo kwako, nahitaji unisaidie nipate elimu zaidi.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, karibu.
Samanini jamani. Eti Sheikh Kitumbi nimemkuta?
Hapana, Sheikh Kitumbi ametoka.
Kwani kulikuwa kuna tatizo?
Nina tatizo. Naye angekuwepo ndo angalitatua ile tatizo langu.
Basi sawa, maana kwa sasa ametoka. Kwa hiyo akirudi nimwambie nani alimuulizia.
Utamwambia alikuja Dashi hapa, dada yake na mganga Jua Bado.
Wewe ni dada yake na mganga Jua Bado?
Kwa hiyo unamjua mganga Jua Bado?
Mganga Jua Bado namfahamu, kwani hata mimi mwenyewe natokea kijiji hicho hicho ulichotokea wewe.
Basi haina shida. Wewe nenda, akirudi nitampatia taarifa zako kwa ulifika hapa.
Basi mimi nashukuru. Asanteni, nacheni niende.
Haya, karibu.
Haya.
Una uhakika na unachokizungumza?
Nina uhakika na ambacho unachokizungumza. Uchawi ni wewe hapo tu.
Kama uchawi ni mimi, basi ngoja niende ndani nikajiandae nitile mavazi yangu ya kimtego ili mradi akiniona huyo bwana asichomoe.
Hem, nenda ukajiweke vizuri na jinsi umbo lako lilivyotulia hivyo, jamaa akikuona mbona atajaa yeye mwenyewe. Nenda ukajiandae bana, chap chap tuwai.
Basi sawa.
Vipi? Mbona mimi nataka kukata roho? Vipi, mbona tumesimama? Subiri kwanza dakika moja. Janja vipi?
Fresh.
Shwari.
Kama kawaida.
Sasa mimi nilikuwa naulizia kwa chumvi.
Alisema mama kwenda mwana gwe, kwenda Mungu atakufungulia, anawaza kupata, kumbe mpaka bibi akitangulia, kaenda kasaka sana we, hakuna alichokiambulia, mpaka kajuta kuona yupo kwenye uso wa dunia. Bibi umri unakwenda, Muumbaji anamwita, napaswa kwenda naye, so kama amependa.
Alichoambiwa tulizengenga kata kwa mtumwa Mungu si Asumani. Bibi kaanza kuumwa, yelibidi ndo arudi nyumbani. Kufika naambiwa lazima utoboi mpaka nife mimi, kisha unifukue unikumbatie kaburini. Tatizo kwenda kufukua maiti, alafu kwenda ni naiti. Alifanikiwa kajikuta kuzimu, akauliza kivipi?
Famous.
Tumaarufu we, mtafutaji we, tumaarufu baba, mtafutaji famous we, famous we, mtafutaji we, tumaarufu we, kwe mwana
Famous. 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 Famous.